Yes, it's another beautiful day, ladies and gentlemen. Kama kawaida, kama kawa Morash kijukuu hapa kupitia podcast ya Fim Online. Siku ya leo niko na moja ya mshikaji ambaye ni producer by the way, lakini pia ni DJ kutoka mkoani Morogoro, anaitwa Kisiga Marlon. Ni moja ya mshikaji anafanya vizuri pia kwenye upande wa Singeli, DJ pia kwenye matamasha tofauti tofauti, tumemshuhudia mwamba anafanya poa sana.
Yeah,
Kisiga Marlon, niko naye hapa.
yeah.
Na kwaje mzee wangu?
Safi safi, nyama mwingi.
Karibu sana kwenye podcast ya Fim Online.
Shukran sana mzee.
Imekuwa poa sana.
Yeah.
By the way, ilikuwa last week tuifanye ye. Ndio kama na mitikasi kidogo na hapa na pale na nini.
Yeah. Mitikasi nyingi tunaongelea huko.
Ilikuwa ni mazingira ya kutafuta location.
Yeah.
Tuna project gani?
Kwa sasa hivi tutegemee kupata niseme ni album.
Oh yeah.
Yeah, ni album inayokuja kutoka kwangu. Nimeandaa na wasanii kadhaa wa Morogoro, lakini pia nje ya Morogoro. Kwa hiyo tutarajie hicho soon, kama tuombee Ramadhani ikiisha tutaweza kuachia hiyo album.
Right.
Yeah.
Na nimeshuhudia kama sio EP pia album zako kadhaa ambazo nyuma umeziachia achia. Umekuwa na huu mwendelezo pia kuachia EP, kuachia nini, kuachia nini.
Yeah. Yeah.
Imekuwa ni mwendelezo wako.
Yeah.
Wewe ni DJ pia na unawatumia wasanii kufanya hizi ngoma.
Yeah.
Na nimeshuhudia kwenye baadhi ya track pia kuna mwanao J Combat pia alikuwa anahusika husika.
Yeah.
J Combat sasa hivi bado anakuja studio kama kawaida.
Yeah, mawasiliano yapo na anafika studio. Yeah, nashukuru Mungu anaokota simu, sio kwamba ustaa umekuwa namna gani vipi, hapana.
Lakini sio kama zamani.
Sio kama zamani kwa sababu ya mishemishe zimekuwa kwake nyingi na simu pia zimekuwa kwake nyingi.
Oh yeah.
Kila producer anatamani kufanya naye kazi, lakini wale aloanza nao yani simu zake anaokota, sio yeah.
Oh yeah. No. Anaokota. Kuna moja ya mshikaji
Yeah.
Rich Msafi nafikiri unamfahamu.
Yeah.
Mmoja ya mshikaji pia ambaye kauli yake ilileta utata sana kwa wadau wa Singeli kuhusiana kwamba wasanii wa Singeli washamba sana, lakini wewe pia ni moja ya mdau wa Singeli.
Yeah.
Na kauli yake akaja akaidadavua ni kwamba kuna wakati Singeli ilipewa heshima kubwa sana mpaka ikafikia time like yani Singeli ndo kama mziki wa kutambulisha sasa taifa kwa ujumla.
Yeah.
Yani kilia Singeli India inajulikana hii ni Tanzania.
Yeah. Ni kweli.
Ilipewa heshima kubwa sana, lakini ikaonekana hapa katikati ni kama vile wasanii wameshindwa kuisimamia misingi yao kama wasanii wa Singeli. Kwa sababu unakuta hadi A-list ya Bongo Flava kina Diamond, kina Harmonize wakawa wanaingia na wenyewe kufanya Singeli.
Yeah. Ni kweli.
Ile kauli ikaja kwamba akaifafanua hivyo kwamba wakashindwa kusimamia misingi yao ya Singeli. Ile kauli wewe uliibeba vipi ile?
Kauli ya kusema kwamba ushamba ni sio neno baya. Ni kweli, ni sisi tunaweza tukasema kwa namna moja au nyingine ushamba katumia kwa ajili ya lituume sisi, yani neno lake kaliweka kwenye mazingira fulani sisi tujione kama ni wakosefu, na ni kweli wakosefu, kwa sababu kitu ukishakishikilia kipo upande wako inabidi ukitumie ipasavyo. Ilikuwa kuanzia takriban kama miezi 8 hivi ni singeli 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 singeli, hakuna hit ya Bongo Flava, hakuna hit ya hip hop. Umeona? Kwa hiyo neno lile mimi kwangu mimi sikuliona kama ni baya. Kweli wasanii wa singeli sisi tuna mtindo wa kujisahau sana, na tukathamini show kuliko hata kile mnachokifanya kwenye kurekodi na nini.
Oh yeah.
Unashindwa kufanya ngoma ikaenda viral kila siku kaonekana ni mpya mpya mpya, lakini ukishafanya moja unatamani kufanya show nyingi, unasahau majukumu yako. Kwa hiyo neno lake lile halikuwa baya kwangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
So design fulani kama wanafeli kwenye kuzingatia sasa kuachia zile track, kuachia track na nini.
Yeah.
Hizi live show hizi ndo zimekuwa zinabebwa sana.
Nyingi sana, nyingi sana. Yaani wasanii wa singeli tume yani na mashabiki pia tumeshawaaminisha kwamba live show ndo kila kitu. Si unaelewa?
Oh yeah.
Live show wanaamini kwamba ndo kila kitu, mashabiki sisi tulivyo hapa, kwa sababu ukipita mtaani, sio mtaani, kwenye bajaji, sijui wapi, sijui. Asilimia kubwa zinasikilizwa show live za singeli. Ikipigwa nyimbo ya kawaida ni Bongo Flava au piano au hip hop. Lakini sio kwenye singeli zile nyimbo kwamba ni kadhaa tu. Otherwise nyimbo itrend kwenye show mtu alikuwa anaimba ndio ifanye official audio. Na ikishafanya official audio itakaa miezi kadhaa, lakini inayo trend kabisa ni show live.
Yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ni kile kitu ambacho si wenyewe tuliwaaminisha pia mashabiki zetu, ndio kinachotusumbua mpaka muda huu.
Oh yeah. Kuna moja pia live show ambayo niliambiwa na moja mshikaji akaniambia kwamba ulihusika kwenye Wivu ya J Combat.
Wivu wa J Combat hapana, mimi sikuhusika ya.
Sio wewe. Oh yeah, maana nikaambiwa kwamba nao ulihusika. Nataka kusema kwamba ikaja na yenyewe ikaja kuwa official sasa.
Hapana. Hapana, wivu ile japokuwa historia yake naifahamu pia.
Na unaweza ukatugia historia yake kidogo Wivu.
Yeah.
Maana ilikuwa ni live.
Na yenyewe ilikuwa ni live show.
Hapana, ile haijatokea kwenye live show.
Haijatokea live.
Yeah. Ile pale ni nyimbo ambayo ilirekodiwa kwenye ili J Combat aliachia ni album.
Oh yeah.
Aliachia album ilikuwa inaitwa, nimesahau kidogo, lakini ilikuwa ni album, na kwenye zile track mimi nilishiriki track mbili kwenye zile track zake, zilikuwa track kama 8. Katika track namba 3 kama sikosei au namba 4 ndo kulikuwa kuna hiyo nyimbo inaitwa Wivu. Kuna producer mmoja anaitwa Juni Monster, anafanya vizuri pia kwenye Singeli.
Oh yeah.
Alifanya hicho kitu, alifanya na Sumado, kuna msanii anaitwa Sumado.
Yeah.
Ushaona? Ndio ilikuwa hiyo track moja inaitwa Wivu. Na haikuwa vile kama unavyoona kwenye ile pale, ikaja kutrend kwenye show, mipigo yake ilikuwa tofauti na ilivyokuwa imerekodiwa official audio ya Wivu.
Oh yeah.
Kwa hiyo Jay alivyoimba kwenye show ndo ikatrend. Sawa, ndo kikatrend kile kipande.
Oh yeah.
Baada ya kutrend kile kipande watu wakakikubali, ndo hivyo producer mwingine akaingilia pia, akaiofficial nyimbo ikawa Wivu official.
Okay, tofauti na sisi ambavyo tunajua kwamba ilikuwa ni live, lakini kumbe source ilikuwa ni official kabisa.
Sio, yeah, sio.
Ila yeye akaja kuifanya trend kwenye live.
Yeah.
Na DJ Mushizo ni moja ya DJ pia ambaye anakuwaga anawachukua baadhi ya wasanii ambao akiona hii imetrendi sana, ngoja nifanye jambo liende mjini, na linaenda kweli.
Yeah.
Tumeona ile Wivu, tumeona muziki hisia, kina Jeti na vitu kama hivyo. Kuwaona wasanii wenu kutoka Morogoro wanatoka hapa, anawachukua mtu anawashape, afu ngoma inakuwa hit, afu nyie pia ambao ndo source ya hivyo vitu mmekaa mnaona vitu vina trend, nyie mnashindwa kuvitrendisha. Hii waga mnaichukuliaje? Ni kwamba Kisiga yeye kaipiga hii beat imetrend, mwamba kapita nayo kaimba nini, afu producer au DJ kutoka sehemu nyingine kaja kaichukua kaifanya official imetrend imekuwa kuliko wewe. Hii waga mnaibebaje?
Yeah. Kwa upande wangu mimi siwezi kusema ni kitu kibaya, kwa sababu wote tunatafuta maendeleo, tunatafuta trending, tunatafuta hit song. Ushaona? Anachokifanya Mushizo sio kibaya, ni kizuri sana. Ambapo hata mimi natamani siku nifanye kitu kama anachokifanya yeye.
Oh yeah.
Kwa upande wa Mushizo ni mtu ambaye ana connection na watu wengi sana. Media nyingi zinamfahamu, wasanii wakubwa wengi ashafanya nao kazi kabla ya pale. Kwa hiyo Mushizo alijitengenezea kitu hichi kabla ya kuanza kuwaita wasanii wetu. Yaani Mushizo alishamiliki nyimbo za wasanii wa Singeli wa Dar es Salaam na Bongo Flava wa Dar es Salaam kabla ya kuja Morogoro. Kwa hiyo alichokuwa anakifanya Mushizo kwake ni kwamba hawa wasanii wa Morogoro ambao wana trendi, alafu yeye anaweza kuimiliki ile nyimbo kwa namna moja au nyingine, anaweza akawalipa, anaweza akaongea nao akakubaliana kwa asilimia, ili mradi tu nyimbo ifanyaje, iwe trending na iwe hit song. Kwa hiyo Mushizo yeye ana advantage ya kufanya hizo ngoma mara nyingi kuliko maproducer sisi tuliokuwepo Morogoro, kwa sababu ya connection aliyokuwa nayo.
Oh yeah.
Umeshaelewa?
Yeah.
Yeah.
So kuna namna pia tunaaminigi kwamba ukifanya kazi na msanii mkubwa, yani wewe ndio sehemu yako ya kutokea, lakini sio mwenyewe kujitengenezea jina. Mfano mzuri,
Yeah.
Gudi Master kagusa sana midundo mingi sana, tumeishuhudia kwa Dulla Makabila, kasikika sana, sikika sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Ni mwamba kutoka Mikumi hapo Morogoro hii, Ifakara.
Ifakara.
Oh yeah, Ifakara Morogoro hii.
Ifakara Mgula. Yeah.
Mwamba anagusa midundo mingi sana.
Yeah.
Lakini kaja kugusa goma moja tuna Diamond, utafanyaje? Ndo watu Gudi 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 Gudi.
Yeah.
Yaani design fulani kama vile tunaamini kupitia msanii mkubwa sisi ndo kutangaza majina yetu kuliko sisi wenyewe sasa kujitangazia.
Yeah.
Hii imekaaje?
Kwa upande wangu mimi ndo narudi kwenye kile kile kitu nilichokuambia, yani sisi tumewaaminisha vipi mashabiki zetu. Si unaelewa? Nilikwambia hapa tumewaaminisha mashabiki zetu kwenye upande wa show.
Sure.
Yani msanii ili awe yani afahamike, ajulikane, anatamani sana akaimbe show kuliko akae studio arekodi ambacho kitu kitaishi milele.
Yeah.
Si unaelewa?
Oh yeah.
Kwa sababu nyimbo ukishairekodi ile official audio, ukienda ukiiweka kwenye platform inaishi milele. Tofauti na show. Show inarekodiwa pale, inatumika siku mbili tatu, ikisha chuja basi tena hamna kazi. Kwa hiyo kwenye upande wa bwana DJ Gudi au producer Gudi ni kwamba ni kitu ambacho labda hujawahi kumfuatilia nyuma, yani harakati zake za nyuma zilikuwa vipi. Mimi Gudi nimeanza kumfuatilia kitambo. Alikuwa na msanii wake anaitwa Ngajupa.
Oh yeah.
Alikuwa anafanya ngoma ambazo mimi mwenyewe nikikaa nazisikiliza napenda. Ni mwanangu pia, ni rafiki yangu ambaye tumeishi naye, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi yupo mbele, yupo Dar, mimi nipo Morogoro au vipi? Lakini ni producer ambaye toka kitambo mkono wake ni wa hit tu.
Mimi sijawahi kuona Gudi katoa kitu kibaya. Kawafanyia kina Abu Beach Boy wapo, alimfanyia mtu mmoja anaitwa Suma.
Mm.
Umeona? Baada ya hapo akasogea mbele akaanza kumpigia Dulla Makabila, ikawa kila ngoma anayofanya inaenda kukaa trending.
Mm. Sure.
Alikuwa kila ngoma anayofanya na Dulla Makabila inaenda kukaa trending, trending, trending. Sasa kitu kikishakuwa kizuri lazima hata wasanii wakubwa wakitamani. Wakishakitamani, wakishafanya naye ndo sisi sasa tunaamini kwamba au wengine ndo wanaanza kumsikia Gudi kwenye Mtafanyaje.
Mm.
Ushaona eh? Lakini tukizungumzia kwa mwaka jana hakuna producer aliotoa ngoma hit, aliotoa ngoma kali zaidi ya Gudi.
Kwenye upande wa Singeli.
Kwenye upande wa Singeli.
Oh yeah.
Yeah.
Alikuwa na msanii wake pia umemzungumzia.
Yeah.
Kuna mwamba aliniambia pia mwenyewe ushaikuwa na msanii. Kuna mwamba Suma Flavor, Suma Flavor.
Yeah. Yeah, ni msanii wangu pia.
Meneja. Wewe ni meneja wake.
Hapana.
Ni msanii wako tunamtumia.
Yani mimi ni tuseme ni producer wake pia ni DJ wake. Mimi nilikuwa official DJ wa show.
Oh yeah. Kwa alikuwa kama vile amekuajiri sasa.
Official DJ wa show. Yeah.
Oh yeah, nilihisi kama ni meneja sasa. Maana sasa hivi ukitaka kuwa meneja yani wewe kivyo vyote vile unakuwa.
Ah, hapana. Yeah, vyovyote.
By the way, tuko na Empire.
Yeah.
Tunafanya kazi na Empire.
Yeah.
Nataka kufahamu ilikuwaje sisi tukamove tukaenda Empire na tukaanza kufanya nao kazi.
Yeah. Empire ni washikaji. Ni washikaji kabla ya kuwa yani nje ya mziki.
Uh-huh. Mm.
Ni mtaa mmoja ambao tunaishi maisha, ni kuna maisha mengine baada ya mziki au nje ya mziki.
Oh yeah.
Kwa hiyo tumeanza kufahamiana nje huko, ndo nikaja na mimi nikawa familia mojawapo ya Empire. Na kazi zangu zikawa zinazalishwa hapo, nyimbo nyingi nimezalisha hapo.
Oh yeah.
Yeah.
So tukaamua na sisi tu join sasa tuwe chama.
Yeah.
Kuna story nyingi sana kuhusiana na icon za Morogoro, celebrities wa Morogoro, wasanii pia.
Yeah.
Yani like wana ule umimi sana yani.
Yeah.
Yani mtu akiwa na chake, yani ni chake tu. Kushare na mtu au ni nini zile kuwa pamoja vitu kama hivyo inakuwa ni adimu sana, na wamekuwa ni watu ambao wanajifungia sana. Yani akishapata show mbili tatu, akishapata kitu fulani ambacho yeye binafsi alikuwa anatarajia kukipata ndo basi tena. Hakuna haja ya kumove labda kwenda mikoani kama hivi. By the way, umetoka Dar, yeah, movement kama hizo.
Yeah.
Yani wengi wao wanakuwa wanaridhika fresh. Pata show sehemu fulani nimepiga nini, nimepata kimeo hivi nimepiga katulia. Lakini kuhangaika kwamba kwenda maeneo tofauti tofauti na umimi ule. Yani wanasemaga uchoyo tuseme kauli lugha rahisi. Hii unaiona pia kwa wasanii wa Morogoro na hizi icon pia za Morogoro ambazo tunazionaona. Wana ule umimi pia na wanaridhika haraka.
Yeah, hicho kitu kipo kwa upande wa Morogoro. Kipo so kidogo. Sijajua sana kwa upande wa Bongo Flava au vipi, kwa sababu ni wasanii ambao so sipo nao Bennett sana, ni wanangu tu kadhaa wametoka huko wameingia huko wasanii wa Bongo Flava.
Mm. Mm.
Kwenye upande wa Singeli sisi hiyo hatuna.
Yeah.
Kujiona, kujifanyaje, kujisikia hapana.
Mm.
Jambo la mtu tunalikimbilia, tunalifanya. Wanakuja yoyote yule unayemuona wewe kwamba yeye kwake ana ustaa nje ya Morogoro au ndani ya Morogoro pia.
Mm. Mm.
Kwetu sisi anatukimbilia, lakini kwenye upande wa Bongo Flava japokuwa hicho kitu ni kipo.
Ipo.
So kwa wasanii tu, hata kwa mashabiki, yani anaweza akafika msanii Morogoro hapa, mashabiki hawana time naye. Yaani Morogoro ni mkoa fulani ambao yani kwenye swala la branding au Waluguru wenyewe wanakuambia kujigoda.
Eh.
Yani kujiona mimi, kuigo, yani kwamba mimi ndo mimi.
Eh.
Hiyo kwao wao hawana.
Oh, yeah.
Sio, unaelewa?
Na urahisi ni tatizo pia kwa wasanii wa Morogoro kuitengeneza hizi brand, yani kwamba mimi tayari nina jina, natakiwa niishi maisha fulani. Umezungumzia kwamba hawana hiyo kuvimba vimba sijui nini.
Yeah. Yeah.
Tuitoe kuvimba. Unajua ukishakuwa msanii tayari kuna namna utakiwa uishi.
Yeah.
Yani kama ulikuwa unaonekana sana basi wajaribu kupunguza kuonekana.
Upunguze. Yeah. Yeah.
Hiyo umesema hawana.
Hawana.
Unahisi kama sio ni yani huoni kama ni tatizo sasa? Kwamba yani Kisiga tayari, wewe Kisiga unakujua mtu mkubwa umefanya kazi na Alikiba, umefanya kazi labda na Diamond na Harmonize, Ibra labda Vanilla, tayari ushaona kabisa mimi kuna level nipo natakiwa niishi maisha fulani.
Yeah.
Sio kuvimba, lakini kulinda brand.
Yeah.
La umesema Waluguru huku tunasema kujigoda, sisi huku hatuna hiyo.
Kujigoda.
Huoni kama ni tatizo?
Kwa namna moja au nyingine ni tatizo, kwa sababu mziki pia unahitaji hicho kitu unachokisema.
Mm.
Lakini ndo narudi pale pale, nje ya hapa fanya.
Mm.
Nje ya hapa, yani kwamba mimi si msanii nikifika Dar es Salaam au Mbeya wapi Iringa, nifanye hicho kitu, yani kwamba mimi natakiwa nisipande daladala, nisipande bajaji, nina private car, nimeingia, nisilale Hivi niishie hapa, nisifike pale, nifike pale.
Mm. Mm.
Sio, unaelewa?
Mm.
Lakini kwa Morogoro hicho kitu
Eh. Kwa nini Morogoro hamna? Kwa nini usiifanye nini?
Morogoro yani mi yani kwangu mimi naonaga kwa upande wangu mimi Morogoro haina yani haijalishi wewe star au na mtu wa design gani yani.
Mm.
Yani sijui nisemaje yani.
Kwa hiyo
Na maisha hayo sijaona kwa mtu mmoja, hata J Combat mwenyewe sasa anaweza akakatiza zake tu kwa chambo hapo anambia huyo mwanangu wewe da mtu wewe hela.
eh, eh.
Ila yeye mwenzako ajali. Yani ndo maisha ya Morogoro jinsi yalivyo.
Yeah. Kwa kiufupi kwamba Morogoro issue ya branding imefeli na tunakubali tumefeli kwenye issue ya branding kwa nyumbani.
Yeah. Sitaki kukubali, lakini ndo mashabiki zetu tumewaaminisha hivyo, ndo watu wetu wanavyotaka hivyo, ndo maisha yanavyotaka hivyo. Kwa Morogoro, mimi sijawahi kuona yani ndo kama nilivyokupa mfano mwingine, yani kwamba mtu anapanda kwenye stage ni star, ashabikiwi wa kizazi kipya, lakini anaweza akapanda mfalme wa Rhymes hapo bwana Afande, akaondoka na kijiji, yani kwamba watu sasa sijajua yani kwamba inakuwaga vipi.
Mm. Mm. Afande.
Kwamba yani na Afande ajiweke branding kama unavyosema yeye, sijui kwamba eti yani mtu kwamba maisha yake kalipika nini kwa Morogoro, ila akifika nje ya Morogoro, sijawahi kutembea naye nje ya Morogoro nikajua yuko maisha yake yako vipi, lakini ni lazima ajibrand.
Eh, mm. Yes, unaona hata lifestyle yake huwezi ukamkuta tu yani popote, lazima uende kabisa hata mtaani unamkuta, ah, afande yupo huku.
Yani from nowhere huwezi. Yeah.
Yeah. Sawa, umeweka clear.
Yeah.
Kiufupi ni kwamba issue ya branding Morogoro imekuwa ugumu kwanza. Sasa tuachane na masuala ya branding, hiyo tushafeli.
Yeah.
Sawa.
Ndio.
By the way ni DJ.
Yeah.
Bado tuko na Suma Flava. Tunafanya naye kazi.
Yeah, nipo naye pia.
Bado tupo naye.
Nipo naye pia.
Eh, na tuna move da wapi wapi na wapi.
Yeah. Yeah.
Mitikasi tunapotoka Morogoro kwenda da sana sana ni nini?
Kama kawaida. Show. Sana sana ni show.
Mm.
Collab pia zinatuita Dar es Salaam.
Mm.
Unaingia hapa. Lakini pia wanakuambia ili upate vitu vizuri unatakiwa utembee huko.
Yeah.
Umeingia kupata huko idea hii, huko umekuja idea hii, huko ushauri huu, hivyo.
Yeah.
Yeah.
Utofauti wa wasanii wa Singeli kutoka Dar es Salaam na wasanii wa Singeli wa Morogoro, umemove umeona. Tofauti wao mkubwa ni upi ambao unaona da si wenyewe tukijiswitch huku mbona unyama au mbona sisi hapa mbona fresh kuliko wale. Yaani utofauti wa wasanii wawili Morogoro, Dar es Salaam, tofauti wao.
Kwa wasanii kama wasanii kwa hadi sasa hivi tulipofikia, zamani ndio ilikuwa tofauti.
Mm.
Msanii akitoka Dar es Salaam anathaminiwa sana, anasikilizwa sana kuliko msanii alokuwepo.
Mm.
Narudi kwenye kipande cha nyuma hicho upande wa branding pia hiyo.
Mm.
Wasanii wa Dar es Salaam bwana wanajua kujibranding. Lakini pia masoko yako mengi sana kwa Dar es Salaam. Fursa zipo nyingi sana kwa Dar es Salaam tofauti na Morogoro. Ila sasa hivi pia huku Morogoro imekuwa at least tunasogea sogea, wasanii wanaonekana kwenye event kila siku, karibuni kila siku, karibuni kila wiki unaweza ukaona wasanii wa Singeli.
Mm.
Hii inaonyesha namna gani vipi kwamba sisi pia tumefanyaje? Tume move kwa upande mmoja au mwingine. Lakini ilikuwa tofauti ni kubwa sana ya msanii akitoka Dar es Salaam na akija Morogoro. Yani sijui niwekeje yani kwamba yani ni watu ambao wanajua kujiposition.
Mhm.
Yeah, wasanii wa Dar es Salaam wanajua sana kujiposition. Yote ni sababu hiyo hiyo, yani msanii anakuja kwenye show ana cameraman, ana bodyguard, ana gari, yani lakini sio kama sisi wasanii wetu wa Morogoro.
Mm.
Yani msanii kumwambia bwana twende na cameraman, yani akanipiga picha sasa mimi za nini?
Unamkuta picha za
Yani lakini ndio hivyo sasa hivi tume improve kidogo.
Oh yeah.
Kwa hiyo naweza nikasema tofauti sio kubwa sana. Isipokuwa wenzetu kule hawana Jumatatu, Jumanne, Jumatano wao wanafanya event. Kwa hiyo ni fursa kwao zipo nyingi kuliko kwetu.
Oh yeah.
Yeah.
Right. Umeniambia pia kuna project ambayo mwaka huu tunakuiachia na ndio pia sababu za kufanya movement na hapa na pale na vitu kama hivi.
Yeah.
Unaweza kuelezea kwa uchache Umesema ni album pia na wasanii gani ambao labda inaweza ikawa labda surprise, unaweza tukawakuta humu wakubwa, wadogo na vitu kama hivyo, na maproducer au nani pia kahusika humu ndani na vitu kama hivyo. Inaweza isiwe official sana lakini exclusive.
Nisiwatishe sana, lakini ili kuwatamanisha mashabiki zangu, mimi sitaki kulisema hili.
Oh yeah.
Tusubirie tu tarehe ambayo nitakuwa nimeiandaa hapo mbele, kwa nitaifanya event hii kwa ukubwa zaidi, nategemea kuifanya kwa ukubwa zaidi. Kwa mapokezi yawe mengi, pia watarajie kitu kizuri.
Oh yeah.
Sitaki kusema kwenye albamu hiyo kahusika nani, ila ni kwamba nilikwambia tu mwanzo ni wasanii wa Morogoro na wasanii wa nje ya Morogoro.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Right. Kwa tarehe pia, lakini pia na mambo mengine amekaa ni private.
Yeah. Yeah, tutarudi tena hapa tutazungumzia hilo. Kwa hiyo kwa leo tuliacha.
Tutazungumzia. Right. Bwana Kisiga Marlon, nilikuwa napiga naye story hapa na by the way amezungumza vitu vingi kama sio vichache kuhusiana pia yeye binafsi, lakini pia artist kwa ujumla kutoka mkoani Morogoro, lakini pia nje ya mkoa wa Morogoro, na imekaa poa sana.
Yeah.
Mzee wangu, mimi nikutakia kila la heri kwenye jambo lako.
Shukrani sana.
Yeah man. So nafikiri next time pia kwenye jambo nafikiri tutakuwa moja ya watu pia ambao tutakuwepo.
Yeah. Karibuni sana, karibuni sana.
Kwa hiyo tusiwe nyuma nyuma kidogo na sisi.
Nitaleta nini? Nitaleta mwaliko.
Mwaliko, right. Asante sana mzee wangu. Right. Bwana, mimi naitwa Morash, kijukuu cha mtaa. Nyuma kamera naitwa Gamba Gesh. Si ndio, mchongo umekaa poa sana kwenye podcast ya Fim Online. Kikubwa usisahau kusubscribe pale kwenye YouTube channel ya Fim Online. Una share na vitu kama hivyo, inakuwa ni poa sana. Kwenye Instagram natumia Ismorash. Instagram Kisiga Marlon.
Yeah, of course.
Na Kisiga Marlon.
Instagram yangu Kisiga Marlon.
Right.
Yeah.
Mekaa poa. See you next time.